Majaliwa Kassim Majaliwa azuia magari ya umma kuegeshwa nyumba za starehe. Habari ipo ukurasa wa pili.
Eh, hii nzito.
Nyumba za starehe manake hapa zinatajwa pabu, zinatajwa baa, zinatajwa klabu mbalimbali
Ni nzito eh. Roji hapo hazipo.
kama ni ya starehe na vilabu vya pombe. Hapa ndipo ambapo nafikiri pia tunapaswa kwanza kujikumbusha na kurudisha kumbukumbu zetu hapo nyuma kidogo. Ulishawahi kupita mahali ukakuta hasa mbona kama hii STK, hasa mbona kama hii BFP, SU na vitu vingine kama hivyo.
SU.
Ulishawahi kuiona gari ya serikali imepaki mahali fulani kwenye nyumba ya starehe mpaka unajiuliza huyu jamaa yupo anapiga vitu huko ndani?
PT.
Unajua wakati fulani pia shida haipo, ila ujue ni kodi yako pale ndio imepaki.
Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameonya kwa nini upaki pale?
Sina namwagilia moyo.
Wewe bwana, wewe acha mambo yako
Ah,
Au haiwezekani kumwagilia moyo?
bwana.
unamwagilia moyo na kodi za Watanzania.
Kwani namwagilia na gari?
Haileti picha nzuri yani, unajua haileti picha nzuri. Yani haileti picha nzuri. Yani mimi sipendi na sifurahishwi kabisa na kile ambacho waziri mkuu ametoa zuio magari ya umma kuegeshwa nyumba za starehe.
Waziri mkuu yuko vizuri.
Mimi niseme isiishie tu kwa mheshimiwa waziri mkuu, na viongozi wengine wa chini wakazie zaidi.
Ndio.
Kama kuna gari itakutwa katika maeneo ya starehe, sisi wananchi tuambiwe kabisa tufanye nini, tukabebe gari letu tulipeleke ofisini.
Ndio. Ndio.
Beba huku na huku, matairi si yako manne, binafsi huku, jongo huku, mimi huku, tunatafuta na mwingine nana
Nana. Ah.
Kwa hiyo shida ni kupaki gari sehemu ya starehe au ni anayepaki?
peleka ofisini. Shida ni kupaki gari eneo la starehe. Yaani wewe nenda kwenye eneo lako la starehe, turudishie gari letu liweke ofisini kwa ajili ya matumizi ya ofisi.
Ila ofisini.
Sasa wewe umelipaki kule, huku kuna mwananchi anataka kwenda site na mtaalamu
Ndio.
Ndio.
anakuambia usafiri hamna. Kuangalia angalia usafiri wa umma umepaki kwenye nyumba ya starehe. Huyu anafanya nini? Umepaki guest. Huyu unafanya nini? Umepaki pub kwenye kilabu cha pombe. Unafanya nini? Acha mambo yako. Marufuku.
Muhuri wa moto.
Dr. Mwinyi anasema wanaokashifu hawaninyimi usingizi. Habari hii ipo ukurasa wa 3. Jipatie nakala ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wanaokashifu hawaninyimi usingizi. Yaani wewe unamkashifu mtu lakini anakuambia bwana, basi mimi nalala wapono.
Hunipi tabu. Alafu anaongeza na blanketi.
Mambo yako vizuri.
Kwa hiyo kazi kwako naye mkashifu.
Sasa wengine na hii ndio maana halisi ya uongozi.
Ndio.
Unajua unapokuwa kiongozi wewe ni jalala, kila kitu kinatupwa kwako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati pia unapaswa kupuuza ili uendelee kupata usingizi, na kuna wakati unapaswa kuchukua hatua.
Naam. Ndio.
Inaweza ikawa hatua kali au isiwe hatua kali, lakini kama itakuwa hatua kali basi iwe ni hatua kali ambayo imebeba mafunzo ndani yake.
Naam.
Sasa hatua ambayo kaichukua Dr. Mwinyi, yeye anasema mimi hatua yangu ni kuwapa tu taarifa, hamninyimi usingizi. Moja kati ya jambo ambalo hata mimi halijawahi kuninyima usingizi ni jambo la kukashifiwa.
Usingizi. Naam.
Kwa hiyo mimi na mheshimiwa Dr. Mwinyi hapa parallel tuko hivi.
Yaani
CCM ya baini hujuma nzito. Nani anaihujumu CCM? Viongozi wake wadaiwa kuuza kadi za wanachama wake ikiwemo ya marehemu Mzindakaya kuonyesha wamejiunga Chadema na yaonya vikali. Habari hii inaendelea kwa urefu ukurasa wa 4 gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Kwa maana hiyo viongozi wanauza kadi za chama.
Wanauza kadi za chama, tena kadi za wale waasisi
wasisi.
wa mwanzo mwanzo wa chama hichi.
Alafu na kibaya zaidi walishatutangulia.
Yes, idaiwe kwamba hawa labda wanajiunga chama kingine au walijiunga chama kingine. Unajua umetumia lile neno sokomoko, basi mimi leo nitaenda nalo ili nalo CCM pale ni sokomoko.
Sokomoko. Ni sokomoko.
Rais Samia wazawadia wananchi wa Zambia. Habari pia inapatikana katika gazeti la Majira. NECTA yatoa onyo mitihani darasa la 4 na kidato cha pili. Bana, watoto wetu, wadogo zetu, wengine inawezekana wakawa Ndo wameshakwisha kuingia kwenye chumba cha mitihani wakati huu.
Naam. Ndio.
Sijui tutumie lugha gani kuzungumza na wazazi pamoja na walezi.
Ndio.
Kwa maana kwa wakati huu hata tukizungumza na watoto wao tayari wapo kwenye chumba cha mtihani itakuwa ngumu.
Uko darasani. Ndio.
Hawa wazazi na walezi wanapaswa kufanya nini? Hili pia ni jambo la kulitafakari. Binafsi we una mtoto yuko darasa la 4?
Hapana.
Jongo unaye?
Ni naye. Ndio.
Aha. Sasa we utupishe kidogo tuzungumze mimi na binafsi hapa.
Nizimie data.
Wewe uwe mpenzi msikilizaji. Bwana, tuwaambie nini hawa wazazi na walezi kuhusiana na watoto?
Kwanza Brown, unajua siku ya leo na kesho ni siku muhimu sana kwa wadogo zetu wa darasa la 4 ambao leo wanaanza mtihani wao wa kitaifa, na tunaamini punde tu baada ya dakika 30 zijazo huenda wakaingia chumba cha mtihani. Kwa nini ni siku muhimu?
Kabisa.
Ni kwa sababu ni mitihani ambayo inakwenda kupima uwezo wa huyu kijana juu ya yale ambayo amefundishwa na walimu wake. Na
Kabisa.
kilichobaki sasa hivi mzazi ni kuendelea kumwombea mwanaye.
Kabisa.
Kwa yule ambaye ame play part yake kama mzazi kuhakikisha kwamba mtoto anapata mahitaji yote ya msingi, lakini pia amehakikisha kwamba mtoto huyo anafika shuleni na mwisho wa siku anaingia kwenye chumba cha mtihani.
Cha mtihani.
Kuna wale wazazi ambao wanashindwa kuwajibika kwenye swala zima la malezi.
Kabisa.
Kwa hiyo hii inakuwa ni changamoto kwa mtoto kwenda kufanya vizuri, kwa sababu kwanza mtoto anatoka nyumbani hana furaha. Sasa kama mtoto anatoka nyumbani hana furaha, anawezaje kwenda kufanya mtihani wake vizuri na mwisho wa siku apate matokeo mazuri? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mzazi ni muhimu sana pia kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu amtie nguvu huyu kijana, asipatwe na majaribu akiwa kwenye chumba cha mtihani, aweze kujibu vizuri kabisa ile maswali ambayo ameulizwa na wale ambao walitunga mtihani.
Kabisa. Kwa niaba ya wazazi wengine pamoja na walezi wanaotusikiliza wakati huu, MC Jongo, umeyasikia hayo anayosema Bwana Lugono?
Naam. Nimeyasikia. Nimeyasikia.
Utakwenda kuyatekeleza yenye kuhitaji kutekelezwa?
Nilishaanza kuyatekeleza kabla ya mwanangu hajaondoka leo asubuhi kwenda shule.
Asante. Anaitwa nani?
Anaitwa Brian Joshua Ngota.
Leo ametajwa hapa, watamsimulia.
Ndio. Ndio.
Labda MC Jongo, hebu tuambie, wewe asubuhi umefanya nini kwa mwanao kabla hajaenda shule kwenye mitihani?
Na kitu cha kwanza nimemjulia hali kwamba umeamkaje? Akasema nimeamka vizuri. Umejiandaje juu ya mtihani ambao uko mbele yako? Amesema nimejiandaa vizuri. Lakini pia kabla ya kufanya hivyo jana, kabla ya leo, nilimuuliza mahitaji yake ya msingi ni yapi kwenye mtihani wake. Akaniambia, nikamwandalia vifaa vyake vyote vya kwenda kwenye mtihani, na mwisho wa siku nimemwombea Mungu ampe neema na utulivu darasani. Lakini neno la mwisho nikamtakia mwanangu mtihani mwema. Mwamba kaondoka kwenda shule.
Kabisa. We, sasa hapo zamani za
Ndio.